On the mic, MC Kato Kisha.
Tajiri umepoa. Una baya tajiri. Umepoa tajiri. Una baya tajiri, umepoa tajiri.
Jamani, habari za jioni. Basi kwa niaba ya makampuni dada Dar es Salaam Corridor Group na Dar es Salaam Corridor Ships Chandling, makampuni ambayo Rehema anafanyia kazi, tunapenda kuwashukuru wote mliokuwepo hapa. Tunajua ana familia yake, lakini tunaamini kwamba sisi wafanyakazi wenzake ni familia yake ya kwanza, kwa sababu tuna uhakika anaondoka nyumbani saa 12 au saa 11 asubuhi, anarudi saa 2 au saa 3 usiku. Watu wanaokaa nao muda mrefu na sisi wafanyakazi wenzake. Kwa hiyo kwa niaba ya wafanyakazi wote wa hayo makampuni, kwa niaba ya mtendaji mkuu, naomba nimkaribishe sasa mkurugenzi mwendeshaji wa makampuni yote mawili aweze kusema mawili matatu, alafu atoe zawadi ya kitajiri kabisa. Leo nakosa maneno kwa sababu tunayemsindikiza ni mfanyakazi mwenzetu, lakini ni mfanyakazi ambaye anajua ninampenda sana. Asanteni sana.
Jamani, mtanikotesha pozi. Asanteni.
On the mic, MC Kato Kisha.
Habari za taratibu. Habari za jioni. Mimi sina mengi ya kuongea. Nafikiri timu iliyopo hapa mbele naiaminia sana. Tunajiita DCG family. Yaani hatuna baya. Na tukiamua hatuna dogo. Nisingependa niwe mwongeaji zaidi, ningependa tu kumkaribisha mwenyekiti wangu aitaje zawadi yetu kwa sababu ndo amefanya kazi kubwa sana. Nashukuru sana DCG family. Nawapenda sana.
Asante, nashukuru kwa nafasi hiyo nipa mkurugenzi wetu Dasada, dada yetu mpendwa, tajiri yetu. Kwa niaba ya wafanyakazi tumezingatia mambo mengi. Tumemkabidhi water dispenser kama kamati kwa ajili ya kitoka kuchakalika huko apoza na maji ya baridi, lakini pia tumemzingatia mmewe. Pigika unavyoweza kupigika, usisahau nyumbani. Mkaangie baba. Nimemwona baba na kamwili kadogodogo, mkaangie baba. Tunataka majibu kama alivyokunenepesha hivi, tunataka majibu hapa kwenye hili jiko, tunataka majibu hapa. Swala ni hapa. Hili ni jiko tumekukabidhi la gesi na umeme, uende ukamkaangie baba. Sisi kama wafanyakazi wenzio tutafurahi tukimwona baba anafurahi. Asante.
MC Kato Kisha baby.